Habiba. Habiba mwanangu. Habiba.
Abe.
Mwanangu, kwa nini unakuwa mnyonge? Kinachokufanya wewe uhuzunike hivyo nini? Maisha ni kitu cha kawaida na kila siku mimi nakaa na wewe tunazungumza. Maisha yanakupanda na kushuka. Na wengine mpaka wanafikia hatua kusema maisha safari ndefu, hakuna anayejua mwisho wake. Nikikupa historia mwanangu mimi ya maisha yangu, huwezi kuamini. Wakati mimi nafanya kazi kwa mzee Mnyasa. Sio masiara, huyo mzee alikuwa na fedha, tajiri. Ilikuwa nakula mimi vitu vinono. Nyama za ng'ombe, kuku, samaki, maziwa, kwangu mimi ilikuwa kitu cha kawaida na vinywaji vingine vyote vya kifahari. Mpaka ilifikia hatua watu wengine wakanipa jina mimi Simba mwenye sura ya kibinadamu kwa sababu ya kupenda nyama. Wengine wakaniita Mong'onyo kwa sababu nilikuwa napenda sana vinono vinono ilivyo kumong'onyoa mong'onyoa. Ole, sio masiara mwanangu.
Kwa baba anataka kuniambia hayo yote ni kwa mzee Nyasa.
Kwa mzee Mnyasa.
Huyo mzee Mnyasa yupoje?
Upati picha. Kama utapata bahati ya kumuona, upati picha mwanangu. Hatari.
Sasa baba, kama ndio hivyo ulikuwa unakula hivyo vitu, mbona hatuja kuona ukinenepa?
Hilo nalo neno. Nikwambie kitu kimoja mwanangu. Unajua sisi binadamu tupo kama unavyoona mchicha. Ukipata mbolea unapendeza pendeza kidogo. Ukikosa mbolea basi lazima utakuwa umenyongea nyongea. Sasa kwa changamoto ambayo mimi nikuta hapa katikati hapa ndio imenifanya nipungue. Sikuwa hivi mimi, nilikuwa kibonge na nilikuwa mweupe mpaka watu walifikia hatua kuniita mimi Mpemba. Mweupe.
Hadi natamani siku nimuone.
Sio mtu wa kawaida. Huyo mtu kwanza akitembea tu kwanza unajua kabisa kwamba muonekano wake, unaona huyu mtu wa fedha fedha. Hivyo ninavyokuambia. Sio wa kawaida. Mimi niseme tu mwanangu, usiwe na wasiwasi. Ipo siku tutabadilika. Maisha sio haya tutakayokuwa nayo sasa hivi.
Odi. Odi. Wenyewe.
Karibu.
Ah, binti yangu huyo.
Karibu.
Za asubuhi pacha wangu.
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Ndio unaamka binti mvivu wewe. Vipi huyu mzee nimemkuta?
Baba ametoka asubuhi sana.
Kaenda wapi?
Kwenye mizunguko yake tu.
Hajakuachia kale kamzigo kangu?
Hapana kwa kweli.
Huyu mzee mbona ananisumbua na hela yangu? Ni wiki ya pili sasa. Au anataka niongee ili nionekane nimeongea, si ndio? Wapate ya kuongea. Ila hela ya kwenda kilabuni kwenda kunywa pombe anayo, hela kunilipa mimi hana. Kwa nini anataka kunitia kwenye zahama huyu mzee jamani? Hapa nilipo kijiji kizima naonekana na mdomo naongea. Niongea ili wazidi kunitia doa. Ah, nakosea bwana baba yako na yeye.
Akirudi nitamkumbusha.
Kwani yeye hajui wiki mbili zilizopita alikula nini? Ina maana si anafanya tu makusudi. Usisahau kumwambia bwana anipe hela yangu, na sio tu anipe, aniletee. Asitake kunitia doa mimi hapa kijijini bwana, mimi naenda. Sawa?
Haya.
Haya, kwa heri.
Kwa heri, karibu tena.
Haya, usisahau sasa.
Haya, sawa. Baba.
Na mwanangu.
Kwa leo tunafanyaje?
Mwanangu. Kama kawaida tu mwanangu, matembele kwa kwenda mbele. Fanya mpango. Chemsha matembele tupate na viugali kidogo basi limradi siku iende.
Kiukweli baba, mambo ya matembele mimi nimeshachoka. Yaani kila siku matembele, kila siku hapana kwa kweli baba. Mimi sitaweza kama ndio hivi.
Sasa Habiba, mwanangu unaona nini? Haya ni maisha tu. Mwenyezi Mungu ndio mtoaji wa riziki. Hasa ukiyachukia matembele hayaishi leo wala kesho. Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa kila jambo. Alafu isitoshe mwanangu, Wewe mbona una kipaji? Jinsi unavyolikangiza tembele. Nyama yenyewe kasome. Na nina imani kabisa mwanangu, ipo siku unaweza ukachaguliwa wewe kwenda kufanya kazi ya mapishi Kilimanjaro Hotel. Usiwe na wasiwasi mama. Wala usiwe na wasiwasi mwanangu. Hivi vitu vya kupita tu. Tumtangulize Mungu mbele basi ndio kilichobaki. Wote utasahau mwanangu hayo yote, wala usiwe na wasiwasi. Mimi ngoja nikahangaike hangaike huko. Mwenyezi Mungu anaweza kaleta heri. Alafu ninachokupendea mwanangu, wewe mwelewa. Sio umenielewa? Hicho ninachokupendea mimi tu mwanangu, mwelewa.
Mzee Popa, shikamoo.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo.
Habari za nyumbani?
Nimefuata hela yangu. Juzi nimekuja hapa nimemkuta binti yako kaniambia umetoka. Sasa leo nimekuja nimekukuta. Naomba hela yangu mzee.
Ni kweli mwanangu unachosema kwamba sikuwepo, lakini kilichopelekea mpaka ifikia sasa hivi sijakupa hela yako, kwa naumwa mwanangu. Kwa naumwa, hali ilikuwa si ya kawaida, lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu amejalia kheri kidogo. Akiba
Bado 200.
mwanangu, kwani fungu moja shilingi ngapi?
Nilikupa fungu 6 na kila fungu moja shilingi 200. Ah. Pole. Kumbe fungu moja nilikupa nyongeza. Sasa pale nyumbani kuna matembele ni yamestawi hayo mazuri. Yamebakia kama fungu 4 hivi nikuletee?
Hapana, kwa leo mwanangu usiniletee, hali si nzuri.
Au leo unakula nyama mzee wangu?
Nyama nitoe wapi? Hivyo hivyo tu, nikiwa tayari nitakutafuta, hamna tatizo mwanangu.
Asante mzee wangu, kwa heri.
Haya haya.
Hey, nimenuna. Haya, baadaye mzee.
Haya.
Haya.
Unanizingua. Kaniacha mweupe wa shuka pale. Lakini kwa sababu dawa deni kulipa hakuna jinsi.
Sasa unaondoka kati ya mboga hujaacha, mafuta yameisha.
Ni kweli unachokisema mwanangu, lakini leo mimi nimeamka vibaya mwanangu. Hivi ninafanya kutoka kidogo, kuna jamaa ataka kwenda kuonana naye hapo kidogo tufanye mpango wa pesa. Kwa hiyo nivumilie kidogo, wewe baki tu hapo, mimi nakuja muda si mrefu.
Baba kila siku uishi maneno. Baba wewe ni muongo jamani.
Najua mwanangu kuna kitu kimoja. Hata wazee wa zamani wakwambiaje, mguu uliotoka mtume kauombea. Mambo kama atakuwa mazuri kwa sababu hata nyama utakula leo. Kwa hiyo sina wasiwasi, wewe nivumilie tu mwanangu, muda si mrefu. Wacha niende.
Baba. Kweli mzee Popa.
Mwenzangu sasa hivi ninaweka kwenye vikombe. Maana akija ajue huyu mtu anakunywa chai au anakunywa kahawa.
Na ndio akili. Binadamu lazima ucheze na akili za watu. Hivi ndio kucheza na akili za watu. Kija hapa kaka bwana bwana, nashukuru bwana tangawizi ya leo. Ah, alhamdulillah na mimi mpenzi kweli mama kale kwa tangawizi. Kumbe gongo. Acha kwa nifanye vitu vyangu.
Mzee Popa, nipe kikombe changu.
Yaani Popa. Popa, Popa, Popa. Yaani unavyonikondesha namna hii unanisumbua mpaka magoti yananiuma Popa wewe. Ah. Nasema mimi nimevumilia vya kutosha. Pesa zangu utanipa leo. Pesa zangu Popa utanipa. Aidha nikupeleke serikali ya mtaa kwa mwenyekiti wa kijiji, au nikupeleke polisi, au nikupeleke jela moja kwa moja, ama sivyo hela zangu utanipa. Nishachoka mimi. Natembea mimi manyama yote natikisika namna hii. Haya mlima huu. Popa, pesa ina masiala Popa.
Mama Kale, unitendee haki ujue. Kosa langu mimi sasa nini?
Sikupi tena. Mtu unaonekana ushalewa mpaka kupitiliza. Nenda nyumbani kwako ukafanye safari ya kuondoka.
Unajua nikwambie kitu, pombe ina maajabu aina mbili. Maajabu ya kwanza, pombe inapanda kichwani, wanaita chalambe. Maajabu ya pili, inashukia kibonde maji. Sasa tunafanyaje?
Kwanza nataka nikwambie Mzee Popa, hiyo mikelele sasa ya nini?
Aha.
Inaonekana sasa unataka kunijazia watu. Na nilishakwambia mwenzio nimepelekwa kwa mwenyekiti, sasa hivi nauza pombe kama kipusa. Kosa langu kukupa pombe. Nimekosa hela kukupa, nimekupa pombe, pole yako. Mzee Popa ushalewa, nyanyuka. Naona unanitaka kunijazia watu.
Unajua mama Kale, unitendee haki. We pombe bila kulewa. Ningekuwa na mapesa ningekunywa tilalila.
Ah. Mzee Popa, mikelele ya nini jamani unataka?
Ningekuwa na mapesa ningekunywa tilalila.
Hebu twende, hebu twende. Twende.
Twende bwana.
Haya bwana wewe. Si umeamua.
Sasa sinyanyua miguu hiyo.
Sasa
Sasa mbona hata kwenda basi kaa hapa chini.
Basi niache bwana, niache bwana nipumzike.
Kaa hapa chini. Jamani, au ndio ushazoea kubebwa kama vile mtu anapelekwa kwenye mate? Ngoja nikakuletee wanaume wa kubeba.
Nani?
Wewe, si unataka kubebwa? Ndio kawaida yako.
Ah, sikari mimi mwenyewe komando.
Odi. Odi, odi. Odi. Odi.
Jami. Jami. Jami.
Karibu.
Asante. Bwana Popa nimemkuta.
Baba hayupo.
Oh, wewe binti yake.
Ndio. Akija nimwambie nani ulikuja?
Mwambie alikuja Alwatani Mnyasa.
Ah, he. Shikamoo baba. Karibu.
Marhaba.
Karibu. Karibu baba, pita. Baba, karibu, chakula kiko tayari.
Umeandaa saa ngapi hiki chakula?
Niliandaa kabla sijaenda kisimani kuchota maji.
Oh. Kweli wewe binti mwema afu binti mvumilivu. Yaani unaandaa chakula unaenda kisimani unajua kitaliwa wakati wote. Vyema sana. Haya, chakula gani utakula saizi?
Ugali na matembele chukuchuku.
Ugali na matembele alafu chukuchuku. Hiyo kali. Yaani tembele halina ndimu. Sijui ndimu ya Mchina, halina kitunguu, halina nani ni chochote.
Na unavumilia ndio unavyokula wewe hivi. Hivi hapa kijijini kwenu hakuna sehemu inauzwa nyama nyama, bucha au sehemu ya samaki vile?
Wanauza hapo mbele.
Sasa chukua hii fedha hii. Chukua hii pesa. Chukua ili shuka la Kimasai.
Asante baba.
Utachukua nyanya nyanya kidogo, ndimu, vitunguu mbatata, vitunguu na nini, unapaka rosti, unapika na ugali wako, mambo yanakuwa bulbul kabisa.
Asante baba. Haya baba, ngoja basi nijiandae hapo niende haraka haraka.
Ah, huyo binti mwema. Bana, kuna unene mwingine mimi naona kama maradhi. Yaani mtu anakula michukuchuku lakini bado mtu ananawili. Alikuwa wapi zama zile za kina Mlanzi huyo? Wakina Mlanzi walikuwa watu bwana wakati ule, watu wanafanya kazi mpaka miaka 70, 80, mtu yuko strong. Sababu walikuwa na hali chukuchuku kama hivi. Lakini yote salama hiyo. Nataka ajichane leo mtoto. Nataka leo ajichane. Hata babake akija akikuta hiki chakula ajue alikuwa na watu. Aliwekeza rasilimali kwa watu na watu wenyewe wakina sisi Mnyasa. Japo tunakimbizana kimbizana kibanda hiki na kibanda kile hatuonani, lakini atakuwa tu.
Mambo ya ovyo kweli yani. Shakuchoka na pombe zako bwana. Ah.
Baba.
Habiba, hebu jaribu kuongea na mzee wako aache pombe. Pombe zitamuua. Kulewa gani sasa kupaka na vua na nguo hivi? Naona hii swali yake hii nimemokotea. Ase.
Asante. Asante.
Ase.
Utaanguka baba. Ah. Jamani. Jamani.
Habiba, huyu nani?
Si unaona hapo kuna mgeni baba?
Kuna mgeni? Mgeni huyo amekuwa kuku na kamba mguuni.
Baba yule mzee Mnyasa.
Mnyasa?
Bwana Popa.
Ndio mimi Popa. Ukisikia mwingine photocopy, mimi ndio original. Popa mwenyewe.
Nini kimekusibu ndugu yangu hali ya hiyo ulofikia?
Hivyo wewe mzee, uking'ang'ania jambo utafikiri Israeli na roho. Jambo dogo unanifuatilia mpaka huku, unataka nini kikubwa? Tumbo utafikiri gunia la mbata. Wewe ulivyojaliwa wa mgongo ndugu yangu. Ewa amekuwa bahati. Unaolitafuta utalipata.
Baba, naomba unisamehe mimi.
Mwanangu, mwanangu. Habiba, riski yako sio upate pesa tu. Hii yote ni riski yangu mimi.
Baba, twende ndani.
Afadhali.
Twende ndani.
Afadhali nenda nikapumzike. Hii starehe yangu bwana. Ukisikia raha duniani, hapa ndo kila kitu, pepo iko hapa.
Kwa maana pepo mwanangu, kwanza nikupe tafasiri. Ukisikia pepo starehe, ukisikia moto adhabu. Mimi hapa nina adhabu. Chana nayo matao kajo sio.
Popa unakufuru.
Zambarau sio furu.
Mtoto ana akili kupita babake. Huyu kawa mungunya huyu. Popa unanikashifu mimi Popa.
Unaenda wapi baba?
Mwanangu, njoo.
Haujisikii vibaya baba? Ulikuwa unaenda wapi?
Mwanangu, ulikuwa natoka kidogo. Kwa sababu sielewi bwana amekuja muda gani.
Unataka kutoka wakati unaona kuna mgeni wako ndani? Hmm? Baba, mbona hubadiliki baba yangu? Yaani kila siku mimi nimekuwa mtu wa kusema kweli, mwanao mimi ndio niwe mtu wa kusema? Au unataka niende niwe naita majirani huko wanakuweka vikao labda ndio utaelewa? Hmm? Baba, mbona unakosa utu wewe? Yaani unamkimbia mtu ambaye wewe kwanza hapo uliondoka kuacha hata hela ya mboga. Hmm? Umeondoka habari hauna, wala unifikiri mimi mwanao nitaishije, nitakula nini? Lakini mtu amekuja ametenda wema, ameacha hela hapa, watu tumepika nini. Mbaya zaidi umerudi umelewa, unaanza kumuongelea maneno ya ajabu. Kweli baba? Yaani unamtukana mzee wa watu, eh? Mzee mwenye hekima, mwenye huruma. Unamtukana. Baba mkuu ana aibu basi. Unanidhalilisha na unanichosha.
Mimi nimefikia tu mpaka kumtukana mtu wa watu.
Kwa hiyo unaniuliza manake na kusingizia au unajifanya kwamba wewe hukumbuki ulichokifanya? Hmm?
Unajua mwanangu, siku zote wahenga wanasema kwamba pombe sio chai. Kwa sababu nilikuwa nimelewa, kumbukumbu sina kabisa ya kwamba kuna jambo lote ambalo nilikuwa nimelifanya dhidi yake yule bwana. Sina kabisa kumbukumbu hiyo.
Kama ukumbuki ulikuwa unaenda wapi? Mbona ulikuwa unakimbia hapa?
Unajua kitu kinanifanya mimi nimkimbie? Hisia ambayo ninayo kwenye kichwa changu ilikuwa si nyingine tofauti ya kujua kwamba yule bwana mimi ananidai. Yule bwana mimi ananidai. Sasa nijua kwa vyote ujio wake yule kafuata hela yake. Na mimi mwanangu hela sina, nafanyaje? Suluhisho nikaona mimi afadhali nilemkuza hapa nikimbie. Hakuna njia nyingine.
Kwa baba mtu anakudai, hiyo ndio hukumu ulioamua kumpatia. Unakuja unamtukana, unamsema vibaya. Mtu amekaa na kusubiri, wewe unamkimbia. Hiyo unaona ni sahihi? Baba mkuu ana utu basi. Eh? Mtu anakudai, zungumza naye vizuri. Unamkimbia sasa maana yake nini? Mzee wa watu ana hekima. Amekuja hapa haupo, hajaleta vurugu na anakudai. Amekaa hapa anakusubiri, unakuja unamsema vibaya na unamkimbia. Baba, kuwa na utu.
Tuachane na hayo mwanangu. Wewe ndio mshauri wangu. Tunafanyaje?
Mimi ninachokushauri, tumia ustaarabu. Msubiri amke uzungumze naye.
Haya, tusubiri matokeo.
Tubaki. Kuna jinsi.
Sawa baba, mimi niko uani na kazi zangu, lakini usiondoke.
Siondoki mwanangu, namsubiri. Liwalo na liwe.
Shikamoo baba. Shikamoo baba.
Marahaba. Watu siku zote wanasema ugenini ulali usingizi, lakini sio kwa mimi. Nimelala jana kama pono, nimejisahau kabisa. Kama hii nyumba yenu unaonesha haina kitu kibaya. Maana jana nilikuwa kama punda vile. Punda wa nani wa membe makumbi. Haya mwanangu, nitapata vimaji vya kukoga kidogo nikajitake radhi kidogo.
Ah, usiwe na tatizo baba.
Ni angalau nijipige sop sop na mimi niwe mtu.
Haya sawa.
Aje huyu mtu ndo sijaonana naye.
Yupo.
Tapata na swaki la jiti hapo katika mnazi. Ndio huko wewe uani. Huko ndo uani.
Eh. Haya baba, karibu.
Sijui kuna kijisabuni huko.
Eh, nimekuandalia tayari.
Odi. Udugu. Jamani, wow.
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 Roho ilikuwa inanitanga.
Bwana.
Haya, karibu shoga. Njoo kalie kwa.
Haya, asante mpenzi wangu.
Njoo shoga.
Asante udugu. Nikae hapa eh?
Aka, kaa hapa kwenye kigoda hapo nitakaa mwenyewe.
Nikae kwenye kigoda. Haya. Jamani, ndio.
Haya, habari za huko kwanza.
Niambie, habari za huko nzuri.
Shoga yangu, karibu.
Haya, asante.
Juzi sijakuona.
Ndio.
Jana sijakuona. Shuti leo ilikuwa ya ntanga.
Ndio.
Haya, nipe kaifa.
Udugu. Udugu, huko hali sio nzuri. Tulikuwa tuna mkutano jana kwa mwenyekiti wa kitongoji. Lakini mkutano huu agenda kubwa ulikuwa unazungumziwa wewe.
Nazungumziwa mie kivipi?
Kuhusu uuzaji wako wa biashara yako ya pombe haramu.
Mwenyekiti ananitafuta. Hivi mwenyekiti ananitaka nini mimi? Hii pombe si mteja wangu. Wala hajawahi hata siku moja kunywa. Umenielewa? Leo anasema kwamba mimi nauza. Sawa. Lakini mimi mtoto wa mwanamume mwenzie. Kwa nini ananiandama hivi jamani? Sasa mwisho wakasemaje?
Mwisho makubwa. Mwisho ni kuja hapa uongozi wa kitongoji kuja hapa, kuna operation maalum unakuja kukamatwa.
Operation hiyo lini?
Nadhani inaweza ikawa hata kesho. Cha msingi ni kushauri. Mimi nasema hapa kesho asubuhi uondoke.
Asubuhi.
Kijana wangu Popa,
Naam.
ndugu yetu Popa, hivi nataka nikuulize mdogo wangu, umekumbwa na maswaiba gani wewe sasa hivi? Kwa sababu mambo unayoyafanya si ya kawaida, hii sio hali ya kawaida. Je, umekumbwa na maswaiba gani? Mimi nimeishi na wewe kama ndugu wa familia, sikumbuki wala sijaona wewe kunywa pombe. Sasa wewe jana umepombeka mipombe uliyokunywa jana, umenitukana mimi, umenidhalilisha, umenifedhehesha, umenivua nguo, maneno ambayo hayana hata heshima. Wewe una binti mzuri kama huyu, unakaa na mtoto wa kike, Mwanao unakuwa unakunywa pombe kama hizo. Unajua hiki kwanza unachokitafuta ni kifo. Unatafuta kifo mwenyewe, sijui hospitali gani ukafie. Pombe namna ile. Sasa sisi wakubwa tukiona mkubwa mwenzetu kama wewe unaenda njia iliyokuwa sio, tunaweza tukakuita kitako tukuulize nini kinachokusumbua, shida nini mpaka ufikie hatua kama zile, unaharibikia utu uzimani.
Mzee Mnyasa, upo sahihi kabisa na kile unachokisema. Ni kweli. Kwa jinsi story ambayo unaifahamu, Popa, mimi sikuwa hivyo. Lakini baada ya maisha kunipiga kofi. Unajua maisha kupiga kofi mtu? Maisha ambayo uko nayo sasa hivi sio yale ambayo unayafahamu Mnyasa. Mimi sasa hivi nimekwisha. Sasa nafsi imenidanganya. Nikaona kwamba labda nikinywa pombe nitapoteza mawazo haya, kama siku hizi vijana wanasema kwamba nipunguze stress. Kumbe matokeo yake ndo kama ile miziki ya zamani, ninywe pombe nipoteze mawazo, kumbe ninaanza kuona nini? Dabo dabo. Lakini niseme tu kwamba unisamee sana kwa yote yaliyojitokeza. Mimi sikujitambua kabisa kwamba nini nimefanya. Nisamee ndugu yangu Mnyasa.
Hivi katika fikra zako wewe na mawazo yako na utu uzima wako na akili zako, unahisi ukinywa pombe ndo mawazo yataondoka, matatizo yataisha? Pombe inapotoka matatizo, shida iko pale pale. Ni kujidanganya tu na kujiongezea umaskini. Sasa hayo tuyaache, tuyafunike pembeni. Nimetembea mabonde, milima, makorongo yote juu ya wenye daladala na njaa zao walizokuwa nazo, basi hawakutaka kunileta kwa njia hizi. Nimekusumbukia wewe, nataka hela yangu. Wakati wa kilimo mimi umefika, nataka kununua dawa, nataka kufanya vitu chungu mzima na familia yangu kubwa, na hali ya spidi ya maisha unajua ninavyokwenda. Sasa kipindi kirefu sana utakuja kufa na deni langu. Nimeisumbukia, nataka hela yangu, nataka pesa yangu. Nazungumza mbele ya binti yako.
Mzee Mnyasa, mimi niseme tu kwamba kwa sababu umevumilia kwa muda mrefu, mara ikifikia tu mpaka miaka mitatu minne umevumilia, hautashindwa kuvumilia kwa muda miezi miwili au mitatu. Namaanisha nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, kama nitachoma mkaa, kama nitalima mabamia, kuhakikisha kwamba nini, nalipa deni lako, kwa sababu siku zote wahenga wanasemaje, dawa deni ni kulipa. Naomba univumilie, na ahidi mbele ya mwanangu hapa shahidi.
Baba, mimi nilikuwa naomba tu tuvumilie kama jinsi ulivyotuvumilia hizo siku za nyuma. Utupe muda kidogo, mimi nitamsisitizia baba, tutakulipa hizo pesa zako. Nakuomba sana babangu.
Kwa kuwa umeniambia wewe, basi mimi nimekubali ombi lako na kukuvumilia. Najua ile deni utalisimamia wewe na nitalipwa kwa wakati. Hili kwangu halina shaka. Popa.
Naam.
Kwanza mshukuru sana Mwenyezi Mungu wako. Mungu amekupatia mtoto mwema, mtoto mzuri, mtoto mwenye heshima na mwenye ukarimu na unyenyekevu. Amenipokea vizuri sana, amenipikia chakula kitamu. Yaani mimi nimejilamba, nimejilamba. Najua kupika kuna ladha ya mkono wa mwanamke. Kuna wanawake wengine wakikupikia chakula mitipwi tu, lakini mtoto kaninyoshea mchele umesimama kama arifu, mboga ile sijaiona, sikujua kama niko kijijini huko. Hakika umepata mtoto. Sasa mimi kama Mnyasa ni ndugu wa familia, huyu mtoto nataka awe anakuja nyumbani mapana na marefu, usiku na mchana, ikiwezekana akae na mimi na binti yangu pale. Si wewe unamjua, umemlea mwenyewe. Naomba kwanza hilo ulikubalie, usilitie shaka.
Asante, nishukuru kwa hilo. Ila tu niseme kwamba sifa hizi zote unazozitoa anayestahili mimi dada yangu, kwa sababu huyu mama yake alipofariki akiwa na umri wa miaka 3 kalelewa na shangazi yake Tabora.
Hivi ndio hivyo ilivyo.
Nasema hivi, kwa Tabora mimi sina shaka kwa mapishi, kwa malezi, kwa adabu. Kwa sababu kama maeneo ya Cheubi pale, Kaliua, Mitaa Salmini, ukienda Ilula Ngulu, Usoke, Tabora, unaona Marekani ule uso unaitwa Manyamwezi kwa sababu ya ladha za Tabora. Na dada yako bwana, mpe pongezi kubwa sana.
Wewe tena. Ah bwana, nashukuru.
Kweli shoga yangu. Sasa mimi kesho asubuhi saa 10 mimi babu nitakuwa sipo. Wataikuta nyumba hii imefungwa. Hawakuti mtu, na hata yale machimbo yangu nilikoyaweka ninayachomoa kabisa. Mabomu yangu ninaondoka nayo. Mwenyekiti jamani ananiandaa. Basi shoga yangu usione. Kwa salamu hizo aka mimi sina tabaya na wewe. Naingia ndani kukupa chombo.
Bwana wewe. Wewe.
Mzigo umeingia jana.
Mzigo wa jana huo.
Jana.
Kitu. Kimeshuka jana. Chombo. Hiki chombo.
Hujui kitu.
Na usiojua hapaswi kujua.
Kunywa
Hiki chombo. Sasa hapa kwa hiki chombo jinsi nilivyokionja, mimi na ndugu yangu ndo biashara yake. Sasa ninataka nikuletea wewe, anachukua ya jumla hiyo. Chombo kama hiki namleta.
Shoga yangu, unanitakia mema jamani. Wazungu wanasema hivi, eti nataka kusurvive.
Ehe, hivyo hivyo. Ajenti dada. Wow.
Hujui kitu.
Na asiyejua wala hajui.
Shoga yangu, kwanza nashukuru.
Ndio.
Kwanza umekuja kunipa habari hiyo.
Ndio.
Lakini la pili, unaenda sasa kwenda kunipanulia wigo wa biashara.
Ndio, ni kweli.
Wacha wanibanie huku, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ananifungua kule.
Anafungua kwingine.
Asante shoga yangu.
Haya.
Piga chombo nikuongeze.
Haya, mpenzi wangu. Niongeza.
Haya. Kwa salamu hizo ulizoleta utoke na kikombe kimoja, sio kweli.
Karibu mzee Mnyasi. Karibu baba. Habari za huko?
Habari za huko salama kama sio salama. Maana hapa nilipo nimechoka, magoti yote mpaka nyayo zinatoka jasho. Nilichokutana nacho huko sicho nilichokitegemea. Nilichokifuata huko sicho nilichokipata. Hapa nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Na mimi nashangaa umerudi bila mzigo wowote. Niambie kuna nini?
Bwana Popa nimemkuta hali yake mbaya mbaya mbaya, anaumwa. Nimeshindwa kabisa kumwambia swala lolote la pesa wala kutaja mbolea.
Mume wangu, hapo ni kweli utamueleza nini sasa mtu anaumwa kama huyu? Sasa mimi ninachokuomba baba, yule ni ndugu yetu, hatujakosana naye. Tunaelewana wote. Mimi naomba basi twende tukamuone.
Wewe hujui kuna mpango mkakati yeye wa kupelekwa kijiji kingine cha mbali kabisa kufata matibabu. Uwezi ukamuona.
Lakini mume wangu, basi wewe ungemsindikiza, wewe ungeniambia tu. Yule mtu hana mke. Haya, mimi naona sasa heri tumwache tu kama yalivyo. Tutatumia mbolea yetu ile ile iliyokuwepo kidogo. Kama atakuwa amepona nini basi tutaipata hiyo nyingine.
Sasa hilo ndo wazo la msingi. Huo ndo ubinadamu. Sawa, mimi niko ndani kwanza.
Mwanangu,
Abe baba.
Kuna jambo nataka nilizungumze na si jingine. Kikweli watu wanasema kwamba familia bora ni ile ambayo inakaa ikafanya mazungumzo kwa pamoja kuhusu maisha. Na nimelizungumza hili kwa kile ambacho nakusudia leo nikizungumze kwako. Najua changamoto nyingi sana zimenikabili mimi katika swala zima la maisha yangu. Lakini kiukweli shukrani kubwa ni kwako. Wewe ndio uliniokoa. Sio mashala. Tena umeniokoa kiasi kikubwa, na napaswa nikupe shukurani tena za dhati kabisa. Na bila kusahau kwamba wewe ulikuwa unakaa kwa shangazi zako wapi kote mpaka kufikia hatua kuja kukaa na mimi hapa ni mpango wa Mungu. Ndio ulipekea mambo haya yote haya. Hakuna kingine. Leo mimi sipati tabu hapa nani wa kunipikia. Sipati tabu hapa nani wa kunifulia. Sipati tabu hapa yale maji ya kuoga. Ningekuwa mgeni wa nani mimi mwanangu? Mpaka kwa wewe nani mzee Mnyasa yule. Nadhani wewe ndio ulikwenda kuniombea mimi msamaha kutokana na swala kwa nikabili. Ningekufa mimi. Kwa nini mimi nazungumzia sana swala la mzee Mnyasa? Hali ambayo ilikuwa imefikia kwangu mimi, ningepoteza maisha. Lakini umenipambania mwanangu. Tena umenisaidia kiasi kikubwa sana kuweza kumuomba yule mzee mpaka kukubaliana na mimi. Unaona? Asamee kile ambacho mimi kilikuwa kinanikabili dhidi yake yeye. Nashukuru sana. Tena zaidi ya sana mwanangu.
Baba, mimi mwenyewe namshukuru Mungu na ninakushukuru wewe kwa kuwa baba yangu. Kuhusu mambo sio ya kukufulia, sio ni nini, yote ni wajibu wangu mimi kama binti yako. Lakini baba, kwa sababu mwenyewe umesema kwamba familia bora ni ile ambayo wanakaa chini na kuzungumzia kuhusu maisha, basi nadhani hata kwenye kushauriana pia. Kuna tabia baba mimi siipendi kiukweli kutoka kwako. Hii tabia yako ya ulevi. Yaani baba unalewa, inafikia hatua mpaka unabebwa. Yaani kiukweli baba, hii tabia inanidhalilisha hadi mimi binti yako. Yaani nakuwa naona aibu. Hata kwenda kuongea na wenzangu huko naona aibu kwa sababu yani kote wanakuzungumzia wewe. Nashindwa yani na ninakosa amani kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba baba yangu, kama inawezekana, ungeacha hiyo tabia tafadhali.
Mwanangu, nikushukuru sana kwa kulifikiria hilo. Ila nataka nitoe ahadi moja tu kwako. Kutoka moyoni mwangu kabisa, kwa dhati kabisa. Kuanzia leo mimi ninavyozungumza, sitaki kuisikia hata harufu ya pombe. Kabisa.
Kweli baba?
Kwani mwanangu nataka nikuulize kitu kimoja. Kwani pombe kitu gani? Hivi nilizoea kunyonya ziwa la bibi yako na nimeweza kuliacha. Itakuja kwa pombe nimekuta ukubwani bwana. Mimi naacha. Naacha kabisa. Mimi naacha mwanangu.
Baba, unaongea kweli au tu ndo unanifurahisha?
Moyoni, kutoka moyoni, na Mungu ndio shahidi wangu.
Haya bwana, tutaona. Tupo.
Nashukuru sana.
Baba, mbona hujajiandaa wakati tulisema tunaenda kwa Mzee Mnyasa na nyumbani?
Ni kweli mwanangu unachokisema, ila sasa toka nimeamka asubuhi leo hali yangu haiko sawa, hasa kikubwa miguu. Miguu yote inaniuma. Nikisema nianze safari sasa hivi mpaka kwa mzee Mnyasa, navyoelewa mimi mpaka tukifika kule mtanizika wanangu. Sasa cha msingi tu mimi niseme tu mwanangu, usio na wasiwasi. Wewe jiandae, nenda, mimi nitakupa maelekezo, utafika. Sio sehemu ya kupotea, kwa sababu mzee Mnyasa mtu mmoja maarufu sana. Sio, umenielewa?
Yaani baba, sasa hivi tunaongelea masuala ya kuelekezana, wakati ulisema tunaenda wote.
Yaani sasa hivi tena unaniambia tena niende peke yangu tuanze kuelekezana sehemu ambayo sijui.
Kwa hiyo mwanangu, wewe usio na wasiwasi. Tusiwe na ahadi mbili mbili. Kitendo cha mimi na wewe kulipanga hili tayari Mwenyezi Mungu ashaiandika yeye moja ahadi. Na yeye ndio mwenye ukamilifu kuliko sisi. Wewe nenda. Mzee Mnyasa wala hana ugeni na wewe. Sijui umenielewa. Anakutambua. Atakupokea kama kijana wake. Nikutakia kila la heri. Haya maradhi ya miguu sasa hivi kwa sisi wazee, kila anakopita mzee yote malalamiko yake miguu tu. Yaani haya matatizo sasa sijui kwa sababu gani sijui. Miguu inanichaanga utafikiri sio ya kwangu. Shakuwa mtihani. Unaweza ukasema basi uzee usingekuwepo.
Safi habari.
Samahani kaka.
Bila samahani.
Samahani kaka.
Bila samahani.
Nilikuwa naulizia nyumbani kwa mzee Mnyasa.
Ah, I say, huyo mzee anafahamika sana. Bila shaka utakuwa umefika. Ila hii njia unayoelekea sio. Inabidi ushuke na njia hii. Moja kwa moja unashuka hivi, unaingia kulia, unaenda kukutana na nyumba yake nyeupe.
Ah.
Ndio.
Kwa hiyo hapo katikati hamna nyumba nyingine zaidi ya nyumba hiyo?
Hamna nyumba nyingine yoyote. Na maana unashuka moja kwa moja, unaingia kulia, hapo unaenda kukuta nyumba nyeupe. Bila shaka hapo utakuwa umefika.
Ah, asante kakangu.
Haya, sawa sawa.
Kwa heri eh.
Haya.
Na kisifu kijungu kile kinachopikiwa. Kijungu iko kijungu kitakorogwa, kitafunikwa, kitapakuliwa. Kijungu iko kijungu kitakorogwa, kitafunikwa.
Odi. Shikamoo.
Asante. Karibu. Haya. Mbona umekuja peke yako?
Baba anasumbuliwa na miguu, kwa hiyo amepumzika nyumbani.
Eh? Pole sana. Umefika. Tena imekuwa vizuri kuja peke yako. Mambo zaidi. Mzima wewe. Yaani umoyo wangu nimekuona tu unaenda mbio. Kama moyo kananipiga ti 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 ti. Ukupata tabu kuuliza hapa kufika.
Hapana, kabla sijatoka nyumbani baba alinielekeza. Na bahati nzuri njiani nikakutana na watu wakanielekeza mpaka hapa.
Wamekuelekeza Alwata ni Mnyasa. Karibu sana.
Asante.
Huu ndo mji wangu mimi, na haya mapoli yote, mashamba yote uliopishana nayo huko njiani unayotazama ni mali yangu mimi. Niko vizuri kidogo. Haya, wewe vipi? Toka lini saizi ukarudi?
Nimesahau majembe, ndio nimekuja kufuata.
Wewe ulimuona mtu anaenda vitani bila silaha?
Tulijua kule shamba yapo, alafu wala hamna, ndio maana mama akanituma je kufuata huko.
Habiba, huyu ni binti yangu wa kwanza anaitwa Kidawa.
Za saizi?
Salama mambo.
Safi.
Kidawa, huyu mtoto wa mzee Popa anaitwa Habiba.
Oh. Karibu sana.
Asante.
Karibu. Kumbe mzee Popa ana binti mkubwa hivi.
Sasa asiwe na binti mkubwa, yeye mwenyewe mkubwa. Au kwa kuwa alikuwa nani mtumishi wetu hapa?
Ah, karibu baadaye.
Ngoja kwanza. Mmejiandaa kupika nini leo?
Tupikeni zaidi ya ugali na dagaa.
Iko kitu sitaki kusikia kabisa. Swala la ugali. Yaani mgeni amekuja mumpikie ugali.
Sababu sio chakula kiko ndani kila siku ndio chakula chetu ugali na dagaa. Au kuna chakula gani tunachokulaga sisi?
Hivi mgeni kama yule kweli tumpikie ugali? Ugali chakula gani? Eh? Wewe ushauona ugali msikitini wewe? Eh? Kanisani ushauona ugali? Ilo alage basi labda lifuatane na wali ndio litapata lift. Sasa nisikilize mimi. Nenda kwa bwana Charles Manyama. Mwambie baba anasema nikatie nyama steki safi, ile nyama ya shini kilo 1 na kidali kile mbavu nusu kilo na kidogo ya kuongeza ongeza na machichila. Mimi nitapokwenda kule mgahawani baadaye baadaye kupiga soga langu nitampatia pesa zake.
Basi sawa, mimi nitaenda baba.
Unataka upike pilau bubu lililonyoka. Nataka mgeni leo ajilambe. Ajilambe ajue kwa mzee Mnyasa panaliwa. Usimwone mzee Mnyasa shavu dodo. Katononeka, kumbe kula inapendwa hapa.
Ah, nitaenda basi, ngoja niingie ndani.
Tena sasa hivi sije ikaisha wachoma mishikaki.
Naenda naingia ndani tunakunywa hata vimaji huko ndani niende. Basi unajua nimetoka shamba.
Baadaye.
Ngoja kwanza.
Shoga yangu kweli.
Shika kwanza ufungie mlango shoga.
Shoga yangu kweli. Funga mlango shoga yangu. Basi unajua tena.
Onja. Nimetengeneza shamba hiyo jana.
Kweli. Bwana. Shoga nakiona kitu.
Eh?
Chombo nakiona shoga, kingoja kwanza. Kifanyie test.
Mimi hata sitaki. Kionje shoga yangu. Kionje.
Kitu.
Eh?
Chombo. Chombo kipo, shoga yangu kipo.
Unaonaje? Nipe habari mpya sasa. Naitaka hiyo habari mpya, naisubiri.
Shoga yangu na habari mpya.
Niambie udugu, niambie sasa, niambie.
Habari nzuri. Ndugu yangu nilienda kwa yule ndugu yangu, nikakaa naye, tukaongea. Akaniambia wala usipate shida. Mimi nitakuja. Kasema kwanza ile awamu ya kwanza anaanza na dumu 10.
Jamani, chereko, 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 chereko.
Wewe. Dumu 10. Dumu 10 si unajua sana lita ngapi? Lita 200. Unatoboa tena. Fitna zao bure.
Waende wanakwenda.
Fitna zao bure, anaanza na dumu 10, dumu. Shoga yangu.
Shoga yangu. Na nimempata msambazaji, yani ni kusambaza kwa kwenda mbele.
Shoga yangu kitu kinapanda kidogo. Wewe.
Hujui kitu.
Ui. Kama hutaki kuambiwa.
Shoga yangu, sasa ndo umaskini mimi unaenda kunitoka.
Umaskini unakutoka.
Dada, umaskini unaenda kunitoka. Sikai nyumba ya udongo tena.
Unakutoka, umaskini unakutoka hivi hivi wanakuona.
Yaani natengeneza tofali za kifisadi kama wao walivyonifanyia ufisadi. Sio wamenifanyia ufisadi, lakini Mungu sasa anafungua. Nimepata msambazaji mpya na nimepata mteja mpya. Kazi iendelee. Shoga yangu mimi sisemi. Unanitaka njoo udugu wangu.
Udugu wangu.
Njoo, njoo.
Shikamoo mzee.
Kuwa na wewe upande yako.
Kwa hayo.
Kwanza mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Ehe.
Watu wote hapa kijijini watu wanasema hatuna akili, eh? Unatuuzia mboga, mboga zenyewe zimekauka, hazina afya. Wewe isitoshe basi madeni kona hadi kona, na unadai, nadai, nadai. Hutulii nyumbani kwako mpaka unatoka magaga, linakushinda hata jiwe la kusugulia miguu.
Ah, we mzee, hujui kutongoza? We kama umenipenda wewe sema tu mimi nikurahisishie kazi, sio unaanza sijui hivi hivi hivi. Kwanza kingine, usitukane mamba haujavuka mto. Sawa mzee, hizo hizo mboga unasema sijui zimesinyaa, hazina afya. Basi kila siku natoka hapa kwako unakuja kwangu. Oh, mama mboga mboga, naomba unikopeshe. He!
Hivi kinachokufanya wewe ukosekane kuolewa nini? Na kwa wote huu mdomo wako, domo kama yule mtu hawezi kuchukua jiko hata siku moja. Kwa nini uolewi?
Yaani wewe mzee unaseka vibaya eh? Yaani mimi umri wangu niangalia kuanzia kichwani mpaka chini, umri huu wa kuolewa. Eh? Yaani umri uliofikia mimi sasa hivi ni kutafuta kivulana kidogo dogo, kihandsome boy na kifungia ndani tu, kazi moja. Sio wewe ambaye umeshachoka ueleweki kushoto wala kulia.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza swala la kuniita mimi mzee, futa mara moja. Uzee mwisho Chalinze. Mjini kila mtu baby. Chukua hiyo.
Pombe sio sigara. Pombe sio sigara.
Achana na mimi, achana na mimi, wewe endelea na balaa lako.
Wewe mzee, nenda kalale bwana, ushachoka usije ukaniangukia bure ukanifia. Kwenda huko.
Unajipa nawe ishia. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Wanakupuka tu kuongea vitu ambavyo hawajui hata tafasiri yake. Mzee, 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 mzee. Mimi mzee. Siku zote uzima wa gari injini sio bodi. Utakuta mtu kachoka, lakini kama injini inafanya kazi hiyo gari mzima.
Kidawa binti yangu,
Be baba.
hapa kuna mambo mawili. Si unajua hapa kijijini umekuja mbegu zimekuja mpya, ili tupate mazao bora na mazao mengi. Nataka nikalishughulikie ili tupate hizo mbegu. Sijui umenielewa?
Hizo mbegu zimeletwa hapa kijijini?
Mbegu za kisasa. Sasa hizo za mahindi yanatoka mawili mawili. Serikali inatupenda wananchi wake bwana, na inatufikiria. Jambo lingine la pili, nataka kwenda kwa mzee Jombo nikayatibu haya magoti. Nasikia watu wengi wanafanikiwa kwake, maana hii miguu inaniwaka moto, miguu inauma, inavuta magoti. Sasa sijui uzito, utu uzima au ya masafari masafari, nashindwa kuelewa.
Mimi mwenyewe nashangaa unasema magoti wakati mwili wote huu unakusumbua.
Ndo nikasema anitafutie yule kijana wa bodaboda na ni domo, sijui na domo le. Yule kijana unitafutie ili anipeleke hii safari yangu.
Baba, mimi mbona nimemuona amepita ameenda hivi.
Kuna muda hapa nilimuona kapita mabio sha. Maana yule kijana ndo ananiweza mimi. Kwa sababu yule kijana hajawahi kuangusha mtu hapa kijijini.
Ah, mimi ngoja niende.
Kwani kuna mtu anadondosha watu kwenye bodaboda?
Ananisifia mimi nikikaa katika pikipiki yake ninatulia.
Ah, ameshaondoka sasa, ameshaenda.
Sio madereva bodaboda wengine hawa mara kutwa wanadondosha watu.
Mimi sijasikia hata bodaboda mmoja anadondosha watu. Au mtu anamwambia kaa vizuri, kaa vizuri.
Kuna watu wengine wakikaa katika pikipiki wao ndio wana madereva.
Mzee Mnyasa. Shikamoo mzee wangu.
We muda wa gani nilokuita wewe hapa?
Ah, samahani sana mzee wangu. Sasa hivi nilipata pancha ya nyuma hapo isumbua kidogo mzee wangu. Samahani sana.
Hii ndo kawaida yenu nyinyi wa mabodaboda waongo.
Yaani mpaka leo unaniambia mimi muongo kweli mzee wangu? Twende bwana.
Hebu nipeleke safari yangu bwana, unanichelewesha.
Haya, haya, hamna shida mzee wangu, hamna shida. Hamna shida mzee wangu.
Haraka.
Samahani, samahani, samahani sana mzee. Kwa mambo alitokea bana.
Tena kama umechelewa usije kunipeleka mabio. Hebu simama kwanza wewe.
Na. Mzee.
Nipeleke huko.
Huko tena? Nakati mimi nimeongea na binti yako ameniambia unaenda kwa mzee Jombo.
Nimekwambia mimi mwenyewe nipeleke huku.
Sasa makubaliano tofauti mzee, huku tulielewana shilingi 3000. Sasa inakuwaje tena huku tena mzee wangu?
Wewe shida yako pesa, shida yako nini?
Ah, mimi shida pesa mzee wangu.
Kama si pesa mimi nitakupa. Wewe una shida na pesa mimi?
Basi. Ah, basi sawa, hamna shida.
Eh?
Anaozungumza binti yako na wewe unaozungumza ni sawa. Sasa binti yako
Baba. Karibu. Pita ndani. Shikamoo baba.
Usinitupie tupie hizo shikamo shikamo kwanza. Niache nikae, nipumzike, tutaamkiana. Una haraka ya nini?
Sawa, karibu.
Hatari.
Karibu sana baba.
Asante.
Karibu sana baba.
Asante. Mnaendeleaje na nyinyi hapa?
Za hapa nzuri, sijui uko kina Kidawa.
Wakina Kidawa hawajambo, wazima wa afya buheri kabisa. Na mama zao hawajambo. Ila wewe wanakuuliza sana. Wanasema utakuja lini?
Baba, mimi nitakuja, yani nitakuja sana mpaka utanichoka wewe mwenyewe.
Mimi na hakika sikuchoki. Kwa kuwa nimekutaka mwenyewe uje nyumbani, sitokuchoka, sitokuchoka kwa sababu wewe ni familia, baba yako ni familia, sitokuchoka. Ila tu nimetoka nyumbani toka asubuhi alfajiri. Si unajua sisi kidogo ni wajumbe wa kamati kamati hizi kidogo za utendaji unakusitotokuwa nao. Kwa hiyo nilikuwa huko kijiji cha pili nafanya majukumu yangu. Lakini nakosa ujasiri, najikuta nimefika tu hapa nyumbani.
Karibu sana baba, hapa kama nyumbani tu.
Basi mimi sina ukaazi. Kwa kuwa mimi sasa hivi tena hapa ninavyonusa nusa pua yangu najikuta nimefika, nikasema nikusalimieni. Hapa ni nyumbani kwa sababu pa mwenzangu, na ukizingatia we mwanangu.
Nimefurahi baba kuja kukusalimia.
Vipi? Chukuchuku?
Hamna.
Au sio chukuchuku? Basi.
Asante.
Si chukuchuku.
Baba asante, nashukuru. Wasalimie kina Kidawa nyumbani.
Wote nitawapa salamu zangu. Lakini salamu hazitoshi, uje mwenyewe.
Nitakuja.
Haya.
Baba karibu tena.
Haya, karibu welcome.
Karibu tena baba.
Na mama.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwana?
Za hapa.
Salama, habari za huko nyumbani?
Safi kabisa, siku nyingi.
Salama, mnaendeleaje huko?
Ah, tupo. Je, masuala ya shamba hapa anachukua chukua muda kidogo, sasa kuonana inakuwa kipengele.
Na kweli sasa hivi watu wakishakita huko kwenye shamba, mpaka jioni. Si unajua mida yenyewe.
Ndio. Sema hapa nimetumwa na mzee nije kumuulizia, sijui mzee nimemkuta hapa.
Mzee Mnyasa?
Ndio.
Mzee Mnyasa katoka mida kidogo hapa. Kasema anaelekea huko huko kwa mzee Jombo.
Ah.
Sasa sijui.
Basi itakuwa bado tumepishana katikati hapa sijui, kwa sababu mimi nimepita njia kuu mpaka nafika hapa.
Wewe umepita njia hii. Na yeye anapenda kupita sana hii ya kichochoroni.
Kweli.
Mtakuwa mmepishana kweli.
Sawa sawa. Na basi hamna shida. Mimi wacha niende ili niende nikajue tunakuwaje.
Sawa. Kama mtapishana akija mimi nitamwambia.
Hamna shida basi.
Hao atakuwa ameshafika huko.
Sawa basi, kwa heri.
Haya, msalimie mzee.
Haya.
Haya, karibu sana mwanangu.
Asante.
Haya. Ana manjia kibao.
Jana mzee Mnyasa alivyorudi, ulipata hata muda kuongea naye kweli?
Sijui nikwambieje dadangu, hata sikuongea naye kwa sababu amefika usiku mwingi sana. Kwa hiyo yani sikuongea naye, ila sikuwa na wasiwasi naye sana kwa sababu wewe uliniambia ameenda kwa mzee nani kule?
Mzee Jombo.
Ehe. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi kabisa.
Kama ajali haipingiki kwenye chombo kilichothibiti, chombo imara
Kifaa hicho.
Hata kuitikia tunashindwa.
kimetengezwa Uingereza.
Punguza maneno bwana.
Ajali hiyo ilikuwepo kule Kibokoni. Fundi Kondo, ungama zako zimekwisha.
Fundi Konde huyo. Unajifanya unajua kuimba wakati hata hujui. Yaani kama ungekuwa ukumbini watu wangedai chenchi zao. Na alafu wangeanza kutoka mmoja mmoja. Kuimba kwenye hujui.
Mzee Mnyasa, jana uliondoka hapo uliaga unaenda kwa mzee Jombo. Hivi ilikuwaje?
Umeniwahi tu. Hilo swali nilikuwa nataka nimuulize kwa sababu jana usiku alivyorudi sikupata hata muda wa kuongea naye. Yaani hilo swali umeniwahi.
Jamani wake zangu, kwanza naomba munisamee sana sana sana. Unajua utu uzima muda mwingine unanijia vibaya. Tena unanijia na sahau na haya mambo ya muhafa. Kiukweli jana mimi nimeona kwa Bwana Jombo pale ni karibu. Sema nimekutana na mtu muhimu sana kwangu. Ni mtu wangu wa nguvu. Ni mtu ambaye tumesoma pamoja. Sema mwenzangu kanizidi, yuko serikalini kidogo ana network kubwa.
Ni yule mzee ulizungumzia siku zile?
Aswa.
Tuambie baba.
Yule bwana. Kwa hiyo kanieleza vitu vingi ambavyo vitatupa faida sisi. Nyinyi wake zangu ni wakulima. Tukishapata mbolea na mambo mengine na mambo ya pembejeo, nafikiri itakuwaje?
Hapo sasa nimekuelewa mume wangu.
Pembejeo?
Tuendelee.
Kwa hiyo mpango huu hakuna mtu hata mmoja kijiji hiki anajua. Watu wa kwanza tutafaidika ni sisi. Ni mimi na nyinyi. Sasa huo mpango mbaya.
Hapo mume wangu nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa. Au mwenzangu?
Yaani hapo mimi pia sina pingamizi na wewe tena. Yaani wasiwasi sina kabisa.
Sasa hili ndilo jambo lililonichelewesha mimi. Nimeona kwa Jombo ni karibu. Haya mambo, mipango mizuri, mipango ya maana, mipango ya maendeleo, mipango mipya ya serikali. Na serikali bwana ina mtu na mtu wake, mtu na mtuwe. Mimi nipata upendeleo huu. Hapo unafikiri patakuwaje tena?
Mashamba yani mashamba yatazidi kuneemeka, yatataradadi.
Ile mwana yajendile akabitana kubai yajendile akabitana yani vizazi jamani ya watoto hawa. Hadi kazi kila siku ya kupanga pangua. Mimi nishachoka sasa na haya maisha. Akabitana bai yajendile yajendile. Hey, karibu.
Dada.
Karibu. Hey, karibu bwana.
Asante. Vipi za hapa?
Haya, karibu. Hapa kiazi, chai kwako. Hey, za siku kwanza.
Nashukuru Mungu sana. Vipi za hapa?
Salama jamani, umekuwa mkubwa.
Mpya.
Karibu binamu.
Mwenyewe hata hujaosha.
Ah, bwana unapukuta pukuta hivyo hivyo michanga michanga, siku zinaenda. Karibu kaya, karibu ndani. Au
Mimi dada mimi sikai. Ila mimi nina kitu kimoja dadangu, nikwambie kitu. Mzee Popo huu ni mwaka wa pili sasa ananisumbua.
Nimemwambia nitumie pesa zangu mpaka leo hii. Yaani mpaka mimi nateseka kijijini kisa yeye, kisa ni yeye.
Hebu ngoja kwanza, sijakuelewa. Mara sikia mzee Popa, mara hela zangu, mara ng'ombe, sijui anisumbua. Sijakuelewa mpaka dakika hii unamaanisha nini binamu?
Dada, mzee Popa nilimpa ng'ombe wangu anifugie. Wale ng'ombe wakaja kazaa, akawauza. Anitumie pesa yangu, hajanitumia mwaka wa pili huu. Sasa mimi ninachokwambia dangu, nikimuona ama zake ama zangu, lazima atoe pesa yangu.
Ah. Si wale ng'ombe wako waliokuwa wanazurura zurura hapa mara hivi mara hivi, wanakula miogo yangu, mara wamekula viazi vyangu, si ndio hao ng'ombe wako?
Ndio.
Sasa mwana kulitaka, mwana kulipata. Yaani uliona wale ng'ombe ukaniambia binamu, ng'ombe wangu hao niuzie, nitumie hela, unaona mimi nitafaidi sana hapa kijijini, nitanenepa, nitaacha kula viazi, nitakula kula nyama kila siku. Si ndio hivyo?
Simaanishi hivyo dada yangu. Mbona mnifikiria mimi vibaya? Sasa mimi nilimpa kwa wema tu. Lakini nashangaa sasa wema wangu umekuwa ni mbaya kwake. Sasa ninachokuomba mimi nataka niende. Ama zake ama zangu kote kule.
Hem, ngoja kwanza, hem ngoja, subiri kwanza. Kwa hiyo wewe hapa umekuja kuniambia, umekuja kunipa taarifa, umekuja kunialika au umekuja tuandamane wote ili jambo tulimalize mimi na wewe binamu yangu. Kwa sababu mjomba ni nani?
Sikia dada.
Mjomba ni mama na wewe ni mtoto wa mjomba wangu. Kwa hiyo swala lako wewe ni swala langu mimi.
Nisikize dada, nikwambie kitu kimoja. Nakwambia nataka ushirikiano na wewe. Ndio maana nimekwambia. Natangulia.
Unatangulia vipi? Yaani hapa mimi ni mguu wako, mguu wangu mpaka kwa yule mzee. Haiwezekani hapa kijijini anakunywa pombe, analewa, anatukana kijiji kizima, kila mtu atakayemuona yeye anamtukana tu. Hadi mimi mwenyewe ashanizalilisha mara kibao. Wewe meli mboga mboga, sijui nini, utauza mimi mboga, ona magaga yalivyokutoka kwa hela za binamu yangu. Ah bwana, twende.
Wewe baki. Acha mimi nianzishe kwanza.
Sasa wewe nenda, lolote atakalo kujibu, lolote atakalo kufanya, njoo unipe taarifa. Tutajua jinsi ya kumfanya. Sawa binamu?
Sawa, hizo pia usisahau kuniwekea ugali mchana.
Ah sawa, ugali nitakuwekea binamu. Yaani huyu mzee, hey, umlango uliingia sio, tutamuonyesha. Yaani hela za binamu yangu yeye ananywa pombe, anafanyia starehe hapa kijijini, kumbe hela zenyewe za binamu yangu. Ha, tutamdhalilisha balaa huyu mzee. Haiwezekani kabisa.